Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Yao yamekuwa tena, tumekutana na Bimdadas hapa kwenye celebrating kali sana ya genge. Tunapiga naye mastori 1 2 3 mpaka 10, au sio? Sasa mambo vipi?
Poa, mzima wewe?
Ah, mzima wakati asemaje?
Ziko poa.
Eh bana, nakuona umewaka sana. Sina mafanikio.
Sina mafanikio. Hiyo kawaida yangu bro.
Kawaida yako.
Yeah.
Mtoto wa genge au sio? Eh bana, au
Mtoto wa genge. Yeah, nimekuja tu ila mimi sio mtoto wa genge.
Yes. Eh bana, pengine wapenzi watazamaji wa Moz Public TV wangetaka kufahamu hata kidogo tu kwa jina. Maana mimi nakufahamu.
Jina? Kwa majina naitwa Sister Mira OG, ukitaka niite mama wa vyanzo tizi.
Mama wa Vyanzo.
Yeah.
So jina hilo Mama wa Vyanzo. Ah, kwa nini uliamua kujiita Mama wa Vyanzo?
Mimi ni mama wa vyanzo. Ukitaka mimi hata hapa nakupa hela, simu nini nakupa bro, yeah.
Au sio? Ndio maana ukajiita Mama wa Vyanzo. Eh bana, tunakuona kwenye celebrating kama ya leo hivi. Kisa na mkasa, kwa nini hakuenda kwenye celebrating ya Nyago ukaja hapa?
Mimi niende kwa mbuzi? Siwezi kwenda kwa mbuzi bro.
Kwa nini kisa na mkasa?
Simtaki mbuzi.
Ndio umeamua uje zako hapa.
Hiyo ndio imenoga kuzidi ya nanili ya mbuzi bro.
Ya mbuzi.
Yeah.
Au sio? Yes. Eh bana, nahitaji tufahamu vitu vitatu ambavyo vimekuvutia kwenye hii sherehe hapa.
Eti?
Vitu vitatu ambavyo vimekufanya wewe uvutike kwenye hii sherehe.
Vitu vitatu?
Yes.
Ya, hapa kuna kitu, nimekuja tu kama kuwa support tu, ila hakuna chochote hapa.
Hakuna chochote.
Yeah.
Sasa unasemaje hakuna chochote wakati uko hapa?
Nimekuja tu.
Nimekuja tu. Bana, neno moja tu kwa mafansi wako Sister Mira.
Mimi nawapenda sana.
Nawapenda sana. Yes sir. Eh bana, si ndo tunakamilisha kama hivi. Niseme asante kwa ambao subscribe, like and comment, na kama bado fanya kusubscribe. See you at the top. Vipi?
Safi.
Harakati?
Fresh.
Mzima?
Ndio.
Kwa jina?
Darlene Queen.
Darlene Queen. Kwa nini umeamua kujiita Darlene Queen?
Ndio jina naipenda tu.
Ndio jina ambalo unapenda.
Mwenye Queen mzuri sana kusaje kujiita Darlene Queen.
Au sio? Queen wa nani sasa?
Mtamjua ila suni tu mtamjua.
Suni tu. Wewe unajihusisha na kazi gani kwa kama wewe Darlene Queen?
Kazi ya muziki, najua hapo wengine wananifahamu.
Yeah, right. Kwa sasa hivi una nyimbo ngapi?
Na video 3, audio sijui kama 4 hivi.
4. Ah, ni msanii gani ambao ungetamani kuwa kama yeye hapo baadaye?
Ah, sio kwa paka mbini.
Yeah, nje tu.
Nampenda sana Zu.
Zuchu au Zu?
Zuchu.
Zuchu. Kwa nini Zuchu?
Huyo huyo tu ndo nampenda.
Unampenda. Ah, kitu gani ambacho kimesababisha wewe ukavutiwa na Zuchu hasa?
Anavyoimba tu, pigo zake nazielewa sana.
Zake ndo maana ukaamua na upige pigo zake au sio?
Kama hivyo.
Bana, nakuona sehemu amazing sana celebrating ya genge. Wewe umealikwa au umekuja kama?
Nimealikwa.
Bia ngapi unapiga?
Crate.
Crate yote. Toka lini unaanza tumia?
Hii na muda.
Ina muda. Ah, tukipiga hesabu hivi unaweza kumaliza 3.
Mbona 3 ndogo sana.
Ndogo sana.
Yes.
Ah, ukipiga nyingi ni kama 5, 10.
Nakujaga 7 tu.
7.
Mimi sio mlevi.
Yes. Eh bana, kitu gani ambacho kimekuvutia sana kwenye sherehe ya leo?
Nimependa, sina alikuwa Nyago, sina na hapa ila sijaenda, nimekuja hapa. Sina kama
Mida yenyewe hii. Mida ya wanga.
Alikuwa Nyago hapa, sina time nayo mimi.
Tunakesha.
Mpaka asubuhi.
Ya Nyago nayo ila ukutaka kwenda.
Ah, sina haja ya kwenda kule mimi.
Sababu gani?
Ah, ule jamani tapeli, sija akatutapeli tena kama siku ile.
Kwa hiyo ashawahi kutapeli.
Ashawahi kututapeli mbwa yule.
Shilingi ngapi?
Tena ilikuwa 30,000 hivyo Youth Center.
Yeah.
Kufika saa 10 akazima muziki. Kwa hiyo tushamzoea, tunamchangia tu kwa sababu ya muziki. Lakini tukiangalia kifamilia, kumchangia Nyago ni basi.
Ni basi tu. Watu wengi wamelalamika sana kuwa Nyago ni mtapeli, kuwa Nyago ni mtu ambaye haeleweki. Kitu gani ambacho kinasababisha saa Nyago analaumika sana hasa?
Amna, anajifanyaga anajua sana ule jamaa.
Wakati ajue. Eh bana, ndoa yake ya leo unaizungumziaje wewe kama wewe?
Kwenye tukio nilikuwepo, ila ilienda vizuri, ila sijaona pete tu.
Haujaona?
Labda tunaisubiri baadaye. Sijui.
Au ndo kiki?
Naona kama ni hivyo.
Eh bana, wewe unaizungumziaje mdogo wako kama Zuu kuwa mke wa nne wa Nyago Man?
Namtakia ndoa njema, aishi maisha mema.
Yes.
Kama hivyo.
Wewe siku moja ungetamani uwe mke wa pili ama wa tatu?
Siwezi kuolewa huko, ila ni maamuzi yake, aisha anavyotaka. Ila mimi kwa ushauri wangu tunamtakia ndoa njema, akakuta wenzake na akachakai kama wale. Maana shani ya kukua vile.
Kitu gani ambacho kimemchakaza hasa?
Sijui kama ni kulala makere. Kile mchakaza na nishami. Maisha magumu
Maisha magumu. Unataka maanisha ya Nyago na maisha magumu kiasi kwamba wake zake wanachakasa.
Bwana, ndio maana ule demo amechakaa sana, alikuwa yuko vile.
Alikuwa hayupo.
Ila kama ni uzazi ndio umemsababishia, ila sizani.
Bwana, utegemee nini kutoka kwako mwaka huu ukizingatia makundi yamekuwa wengi, wasanii mmekuwa wengi? Nini hasa ambacho unatuandalia wewe kama Sister Darlene?
Nimeandalia kitu kizuri tu, hata usiwaze suni tu, hapana achia ngoma mimi na rafiki yangu mmoja hivi.
Kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.